Tukisonga mbele, visa vya wazee kuuliwa kwa tuhuma za uchawi kaunti ya Kilifi huenda vikapungua pakubwa baada ya washikadau pamoja na serikali ya kaunti kuanzisha mashindano ya mchezo wa kigogo. Kulingana na ripoti, Kilifi inaongoza kwa visa vya mauaji ya wazee kwa tuhuma za uchawi kote nchini, na kulingana na mshirikishi wa muungano wa wazee wa Kaya eneo la Pwani, Tsuma Kombe, anaeleza kuwa mashindano hayo ya kigogo yataleta uwiano kati ya wazee na vijana na hivyo kupunguza mauaji. Timu 12 zililetwa pamoja kutoka maeneo bunge yote 7 za kaunti ya Kilifi. Mwakilishi wa wadi ya Sokoni ambaye pia ni mwanzilishi wa mchezo huo, Ray Katana, anasema kuwa kuanzia mwaka huu wa kifedha kaunti ya Kilifi itatenga fedha ili kuanza kufadhili mashindano ya mchezo wa kigogo.
Hii kigogo ni uwe na practice, yani mazoezi ya kutosha, na uwe na akili, kwa sababu ni hesabu kali sana.
Sisi washikadau tumeona tuweze kutoa ile michezo ambayo ni ya ndani kabisa kuileta nje ambayo ina manufaa kwa jamii. Kwa hivyo kama hichi kigogo ni mchezo ambao ni mzuri sana ambao mchezo kule chini na wazee ili tuweze kutambulika.
Challenge imekuwa ni mambo ya funds ya kusimamia mchezo huwa hakuna, na tuliambiana kwamba kama tutatafuta wadhamini ama mtu yoyote ama ni kampuni ambayo anaweza kuhakikisha mchezo utakuwa unachezwa kama mchezo mingine.